Kunna naludhu bi rasulillah, tulikuwa tunamkimbilia, yani tunajaribu kukaa karibu na yeye zaidi. Kwa hivyo huyu Muhammad alipigana vita, Daud alipigana vita, hawakukaa pembeni wakatuma majeshi tu. Hivyo ndivyo walivyofanya. Sasa haya ndio mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi kwa kiongozi yoyote, kwa mtu yoyote mwenye nafasi katika jamii, suala la tawadhu, kujishusha chini, kama tulivyoona katika kisa cha Nabii Musa alayhi salam na Al-Khidri, namna Musa alipojishusha kwa ajili ya ilmu kwa mtu ambaye pengine yeye alikuwa ni bora zaidi kuliko yeye. Kwa hivyo hayo ni mazingatio ya pili. Jengine tunalojifunza ni kwamba ilmu inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana Qur'ani ikasema fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma, wakamkuta mja katika waja wetu tuliompatia rahma na tukamfunza elimu kutoka kwetu. Elimu na maarifa vyote vinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kadri unapomsogelea Mwenyezi Mungu ndipo anapokupa elimu na maarifa, ile elimu ya kweli. Kwa hivyo haiko nje na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kule kufahamu dunia na kuendaje, utaamiliana vipi na watu, ndio elimu kubwa hiyo. Mara nyingi hupenda kusimulia kisa